Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa Pasaka hii. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe hutuongoza, hututetea na kutupigania katika maisha. Kwa hivyo, kama mwana Padre Pio, weka imani na matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunaenda kupata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ni ya 4, tutasoma mstari wa 9 hadi wa 10. Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yabezi, aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake wote. Mama yake alimpa jina la Yabezi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Lakini Yabezi alimwomba Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote ovu lisiniumize. Naye Mungu akamjalia yale aliyoomba. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu. Tunaenda kutafakari somo mada ikiwa E Mungu, nakusihi unibariki na kuipanua mipaka yangu. Tunaomba baraka, tunaomba mipaka yetu ipanuliwe. Mpaka au mipaka ni pale ambapo unafika, pale ambapo mamlaka yako inaishia. Kama ni shamba, nikisema mpaka wangu unatoka hapa mpaka hapa na hapa na hapa, kwa hivyo nakuuzia sehemu yangu, niko na mamlaka juu ya sehemu yangu. Niko na mamlaka juu ya sehemu yangu. Kwa hivyo tunaomba baraka na tunaomba mipaka yetu ipanuliwe, kule ambako unafika uweze kusongeshwa. Limit yako, kiwango chako, mwisho wako usongeshwe. Mipaka katika masomo, katika mashamba, katika fedha, katika kumiliki vitu, mipaka ikapanuliwe. Amina. Mipaka ifanye nini? Ipanuliwe. Mipaka ipanuliwe. Kile kiwango ambacho kule ambako unafika kisongeshwe. Mipaka pia upimwa na watu. Unaweza pata kwa mfano shamba, wazee wa kijiji, wazee wa ukoo watakupimia shamba, waseme mipaka yetu tumeweka hapa. Kuna viwango fulani vya maisha ambavyo tunaishi, lakini tulimepimiwa na watu, wakasema tutafika hapo. Wanasema hapa ndio tumefika, hawatusongeshi, hatusongi mbele. Tunaomba Mungu akatupanulie mipaka yetu. Hii ni sala kubwa ambayo Yabezi alimuomba Mungu kubarikiwa na mipaka yake kupanuliwa. Kubarikiwa na mipaka yake kupanuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mipaka yake kupanuliwa. Kuwa na mamlaka, kumiliki vitu, kuwa na mali katika mikono. Neema ya kuongezekewa ile kidogo uko nayo, ili Mungu aweze kuongezea uwe nayo zaidi, ili uweze kuwa nayo zaidi. Kuna maisha ambayo tunakaa kwenye ufinye, yani kitu ni kidogo tu, kama ni chakula ni cha leo tu, kama ni fedha ni za kutumia tu saa hizo, hata ukiwa nazo zishapata matumizi yote, hauna kitu ambacho kinabaki katika mkononi mwako. Ndio maana siku ya leo tunaomba neema kwamba Mungu akapanue mipaka yetu, kule ambako tunafika tukaongezewe na tuongezewe zaidi. Tuongezekewe na tuongezewe zaidi na zaidi. Mwana Padre Pio, simama mbele yake Mwenyezi Mungu, kamwambie nimefika hapa, kweli umenibariki, lakini niongezee, nipanulie mipaka yangu, na achilie neema ya mipaka yetu kupanuliwa, mipaka yetu ya kifedha, ya afya, ya mali, ya maendeleo, ya miradi, ya projects, uweze kupanuliwa zaidi na zaidi. Panuliwa zaidi na zaidi. Na atakayefanya hii mambo ni Mungu tu. Acha kukaa kutosheka na kile ambacho uko nacho na bado unateseka nacho. Ndio maana tunasema tunajiunga na sala ya Yabezi kwamba Mungu akapanue mipaka yetu. Tunatambua baraka zetu zinatoka wapi. Tunatambua kule ambako baraka zetu zinatoka. Ndio maana tunasema Mungu na akapanue mipaka yetu.
Mungu na akapanue mipaka yetu. Mungu na akapanue mipaka yetu. Kwa hivyo tusiogope kumlilia Mwenyezi Mungu. Tusiogope kumwambia Mungu kile ambacho tunatamani kupokea katika mkono mwetu, kile ambacho tunatamani kupata katika mkono mwetu. Tumwambie Mungu kapanue mipaka yetu. Nimesema mipaka ni mamlaka. Mipaka kupanuliwa ni wingi. Mipaka kupanuliwa ni mambo kufunuliwa. Ni opportunities, fursa nyingi za kustawi na za kusonga mbele. Fursa nyingi za kustawi na kujiendeleza. Fursa nyingi tunapewa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atawale. Mungu azidi kutuongoza. Tuzidi kumtumainia Mungu na kuambia Mungu, kweli Mungu kapanue mipaka yetu. Tuzidi kumwambia Mungu, Mungu na akapanue mipaka yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu na akapanue mipaka yetu. Usikae chini kutosheka na kitu kile ambacho ni kidogo, unajua ni vizuri ni kidogo, unajaribu kupambana na maisha nacho, unapata unateseka, unaumia. Ambia Mungu, Mungu wewe ndio uliniumba, naomba ukapanue mipaka yangu. Mungu anapopanua mipaka yako, unakuwa na nafasi nyingi ya kujiendeleza, unakuwa na nafasi nyingi ya kujijenga, unakuwa na opportunities nyingi za maendeleo katika maisha yako. Weke imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Weka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Endelea kusali, endelea kumtumainia Mungu, endelea kuambia Mungu akubariki na akapanue mipaka yako. Angalau kile ambacho uko nacho, ambia Mungu kiongezeke. Neema ya kuongezeka ndio hiyo kupanuliwa.
Neema ya kuongezeka ndiyo kupanuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kuongezeka ndiyo ya kufanya nini? Kupanuliwa. Kile ambacho uko nacho ndio hicho Mungu anakibariki na kukiongeza. Usiogope kuambia Mungu akapanue mipaka yako. Kwani wewe ndio hutaki kumiliki mali? Kwani wewe ndio hutaki kuwa na chochote katika mikono mwako? Mulilie Mungu naye atatenda. Mulilie Mungu naye atafungua njia. Mulilie Mungu, mulilie Mungu naye atakutetea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mulilie Mungu, panue mipaka yako. Angalia, tuko na mahitaji mengi. Tuko na mahitaji mengi. Tumulilie tu Mungu atufungulie njia. Tumulilie tu Mungu atubariki. Tumulilie tu Mungu akatende yale ambayo anataka kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Mipaka yetu ipanuliwe. Mipaka yetu iongezeke. Sala ya Yabezi ijaishia hapo. Omba Mungu nibariki, upanue mipaka yangu, na anasema pia mkono wako uwe pamoja nami na unilinde kutokana na jambo lolote ovu lisiniumize. Mkono wa Mungu uwe juu yangu ili jambo lolote ovu lisinipate. Mkono wa Mungu uwe juu yangu ili jambo lolote ovu lisinipate. Mkono wa Mungu ni ulinzi. Mkono wa Mungu ni nini? Ni ulinzi.
Mkono wa Mungu ni ulinzi. Tunaomba ulinzi wa mkono wake Mwenyezi Mungu. Mungu atulinde, atuwekee mkono. Mungu anapokuwekea mkono ni protection, ni ulinzi, ni kibali, ni favor, ni mambo tu makubwa ya Mungu yanaendelea kutendeka katika mikono za kila mmoja wetu. Yaani Mungu atulinde dhidi ya jambo lote ovu lisituumize. Yaani hata tukikutana na changamoto, hiyo changamoto isituangushe. Hata tukikutana na changamoto, hiyo changamoto isituweke chini. Hata tukikutana na mambo mabaya magumu namna gani, yasituweke chini, kwa sababu Mungu ambaye ni muweza yote yuko juu yetu. Mkono wake uko juu yetu. Mimi najiunganisha na hii sala ya Yabezi. Mwana Padre Pio, naomba ukajiunganisha na hii sala ya Yabezi. Mungu akubariki, Mungu akapanue mipaka yako, na pia mkono wake uwe juu yako, akulinde ili jambo lolote ovu lisikuumize. Unaposikia jambo lolote ovu lisikuumize, inamaanisha utakutana na changamoto, lakini haitakuumiza. Utakutana na changamoto, lakini haitakuweka chini. Utakutana na changamoto, lakini bado utakuwa mshindi. Bado utakuwa nini? Mshindi. Kwa sababu mkono wa Mungu u juu yako. Kwa sababu mkono wa Mungu u juu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona usijiunganishe na hii sala ya Yabezi? Mwana Padre Pio na yeyote ambaye unasikiliza hili somo, mbona usijiunganishe na hii sala ya Yabezi? Kwani hutaki baraka? Kwani hutaki mipaka yako ipanuliwe? Kwani hutaki mkono wa Mungu kuwe juu yako na akulinde na ovu, mapigo ya kishetani, majaribio, mambo mabaya yanayokuja upande wako? Huyu Mungu anaenda kusimama na wewe. Huyu Mungu anaenda kusimama na wewe. Anaenda kutetea. Anaenda kukutetea. Anaenda kukutetea. Tusonge karibu na Mwenyezi Mungu. Tusonge karibu na neema za Mungu. Tuongee. Unapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu, ongea.
Kamwambie Mungu yale ambayo unataka. Kamwambie Mungu yale ambayo unataka. Usinyamaze. Usiwe unaumia bure. Zungumza na Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema naye Mungu akamjalia yale aliyoomba. Yale aliyoomba. Unaona umuhimu wa kusali. Unapoomba, unaposali, Mungu anakujalia yale ambayo umefanya nini? Umeomba. Sasa wewe uombi, unataka tu yakuje, itakujaje? Yatakujaje? Mwambie Mungu niko hivi na hivi, tusali hivi na hivi. Sali, mlilie Mwenyezi Mungu. Usitosheke na jinsi ulivyo, hauko vizuri. Itisha baraka, itisha neema ya kupanuliwa mipaka. Na hii mambo inakuja kwa watu ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu. Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kuwa mtu wa sala, shiriki katika misa takatifu. Jifunze kumtolea Mwenyezi Mungu. Unapojifunza kumtolea Mwenyezi Mungu, naye anafungua tu mambo. Unapata vitu zako zinasonga mbele vizuri. Kuwa na moyo wa ukarimu. Mungu aone kweli hata unapoomba hii kitu kuna vile unasaidia na wengine. Kuna vile unasaidia na kanisa. Mambo kama haya itatusaidia. Kwa hivyo tuombe kweli. Wana Padre Pio, tujiunganishe na hii sala ya Yabezi kwamba Mungu akatubariki na pia Mungu akaipanue mipaka yetu. Na kupitia kwa maombezi ya Padre Pio Mungu anaenda kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yenu. Naachilia na damu takatifu Yesu juu ya maisha yenu. Nikisimama kinyume na mabaya, nikisimama kinyume na chochote ambacho kinapinga nyinyi kubarikiwa au mipaka yenu kupanuliwa, naanza kukataa hiyo roho katika jina takatifu la Kristo. Naachilia fire. Naachilia nguvu za Mungu. Naachilia na mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu ianze kutendeka. Mungu na akawafungulie njia. Mungu na akawabariki. Mubarikiwe na mipaka yenu ikapanuliwe. Mashamba yakuwe na mazao, kazi ya mikono, miradi, maendeleo, mambo makubwa ya Mungu yazidi kutendeka katika mikononi mwenyu. Vile kweli mnamtumainia Mungu, vile kweli mmeweka imani yenu kwa Mwenyezi Mungu, naomba njia zikafunguke. Naomba ushindi uonekane. Naomba miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu zidi kuonekana kwenyu. Natamka baraka ya kupanuliwa mipaka juu yenu nyinyi wote ambao mnasikiliza hili somo. Muweze kuipokea ili muweze kusaidia kazi ya Mungu, muweze kujenga familia zenu na muweze kusonga mbele vizuri bila shida yote. Tembea Roho Mtakatifu. Tembea damu takatifu Yesu Kristo. Tembea ukiondoa mabaya na uchafu wote. Tembea ukifungua njia. Fungulia watoto wako njia. Fungulia wana Padre Pio njia. Mungu kweli tunaitishia baraka ya kubarikiwa na baraka na neema ya kupanuliwa mipaka yetu. Na pia Mungu, mkono wako uwe juu yetu, usituache. Endelea kutulinda, endelea kutupea amani, endelea kutupea nguvu za kuendelea kutumikia wewe. Damu takatifu Yesu Kristo ikanene mema. Damu takatifu Yesu Kristo Ikaekee watu uponyaji, ikaekee watu ushindi. Pokeeni ushindi, pokeeni mema na pokeeni mazuri mengi kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Pia Mungu akakutana na mahitaji yenyu mengine, Mungu akakutana nayo. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwake Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, endelea kutuombea baraka kabisa katika mwezi wa 4, endelea kutuombea baraka kabisa katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, usituache, wewe ni mwombezi wetu, endelea kutuombea ili tunapojiunganisha na hii sala ya Yabezi tuweze kupata baraka, tuweze kupata mema, maisha yetu yafunguliwe na tupate ushindi kutoka Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi katika maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana wana Padre Pio.